Baba Cynthia, unajua watu wa nyumba walikuwa huku na huku angalia huku. Nisikize kwanza, hii mchele hii hata ikuiva vizuri.
Kwa nini?
Ile gasi iliisha. Nikakupigia simu ulikuwa busy. Kwani pesa ziko wapi? Hakuna shopping, hakuna mafuta, hakuna nini.
Wewe
Watoto wamekunywa maji ya chumvi.
unajua inafaa uelewe saa hizi pesa budget imepanda juu. Najaribu kuminimize kila kitu.
Lakini vitu zingine kama maji hizo ni vitu zinafaa kuwa.
Kwa hiyo nyumba tangu ingie mai lala njaa.
Hatujawahi, lakini watu huku wote wanajua tuko na pesa.
Sasa nikipata tu na kashida kidogo, pesa ikipungua unaanza kucomplain. Wakati niko na pesa mbona huwezi complain?
Lazima watu wote wajue huku. Ona hii mchele hata ikuliki. Hii mchele ikuliki, hebu onja.
Watoto wamekula ama hawajakula?
Hawajaikula, wanashindwa kuitafuna. Ni bichi, hakuna gas.
Shida ni nini? Si, tumia stove.
Hakuna stove, stove imenamwaga mafuta.
Option B, plan B. Use stove.
Hebu leta 200 nikibirie tu makaa na hapa nikuje niakishe.
Unless nikupee coins, niko na 30 bob.
Leta zote nitaendea mafuta, makaa.
Unajua sasa hali si hali, nje imekuwa mbaya. Wacha nikwambie sweetheart.
Hizi maidia hizi haziwezi tosha. Hii ni 30 bob.
So mimi nifanye aje?
Nataka ije bob.
Haya, kata maini uende uuze usipate hiyo 30 bob.
Hey.
Chukua maini.
Cynthia, hebu leta hiyo jacket ya baba yenu na hapo. Unaiona?
Ah ah.
Na ilienda wapi? Kwani umeweka wapi jacket?
Ndio hiyo hapo kwa kiti.
Jacket haina kitu hii. Hata mifuko ina. Hii pesa tunanunulia nini? Ule mtoto ako karibu kuamka. Anakula nini huku? Baba Cynthia, naongea na wewe. Jana ulikuwa kazi na mlilipwa. Nilisikia mlilipwa. Pesa ziko wapi?
Pesa ilikatwa.
Ilikatwa nini? Hii simu iko na nani? Hebu toa hii password.
Ah, simu hata imezima haina pesa.
Angalia tuone yule mbele.
Nani Mama Cynthia, please don't disturb me. Just I need peace.
Ah, hapana. Ah, watoto wanakula nini?
Chenye tutakula ndio watakula.
Cynthia, hiyo kitabu gani ulikuwa unamesema hakuna?
Ah.
Distinction. Distinction.
Sikia, hiyo kitabu tunanunua na nini?
Gani distinction?
Hey. Hebu irudie tena.
Distinction.
Hebu muandikie ende. Si kesho ni mtihani.
Yes.
Mtoto atafanya nini? Ako class 8. Mtihani anafanya.
Mungu yupo.
Hiyo hawajakula hii mchele.
Ni sawa.
Angalia. Hii ni 30 bob unatupea.
Okay, sawa.
Tutanunua makaa na nini?
Sawa Mama Cynthia, nimesikia please, please. Wacha ning'ang'ane. Let me try my best, please.
Huu ni Sylvester na yeye anataka kukula bado. Atakula na hii.
Natambua.
Ama hii. Cynthia, kuja uende kwa duka.
Yes.
Enda ununue KDF 3, alafu ulete mkule. Ukule moja na huyu moja na ule moja. Ule uwakatanishe.
Ambie mama nani, ambie mama Njoroge awapatie na maziwa ndogo.
Sawa.
Kibia kibia kibia. Hey, hey. Unawezaje enda hivi? Hii mchele tutawahi pika saa ngapi? Hata itaharibika. Hii haiwaki. Mtungi ndio hii. Piga mtu wa gasi atuletee gasi, si ukope. Kopa utaleta Redman.
Nimekopa kila mahali bwana.
Hey, tunakula aje mchele kama hii?
Hata mwanamke mzuri kama wewe inafaa unang'ang'ana hata kuoshea watu manguo bwana, tupate pesa.
Ah.
Utategemea pesa ya mzee mpaka lini?
Hawa watu wote wanajua mimi ni bibi ya boss. Eh? Mimi ni tajiri. Hizi kucha zitaenda aje kuosea watu manguo? Eh? Lipstick zangu zote zimeisha. Ah, hapana, amuka uende ukatafute kama wanaume wengine. Ni mwanaume mgani ako kwa nyumba saa hizi?
Ah, ni sawa, ni sawa. Tulia, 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 tulia.
Ah, unaniambia nitulie hawa watoto. Ule mwanzo amelala sababu ya njaa. Eh?
Have a seat, tuongee. Have a seat.
Niambie.
Tulia Mama Cynthia.
Natulia nini? Si uniambie.
Tulia, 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 tulia.
Eh?
Maisha ni magumu. Vile ulinielewa mara ya kwanza nikiwa na pesa, nielewe saa hizi pia kama sina pesa.
Lakini watu wenye unafanya na wao wamelipwa, wewe hujalipwa.
Usinipende wakati niko na pesa.
Leta simu yako tupigie bosi wenu.
Ni sawa, I'm organizing please.
Eh, uchukue vitu huko kwenye unafanya kazi.
Ah, relax. Mesa asia, tulia, relax.
Imenini sana.
Sawa.
Hii imezidi. Mimi mwenyewe niko na njaa. Hai, tutakaa hivi aje?
Si unikule.
Na hawa nitakukula, hawa wengine watanini kugawana.
Ma'am, nimepita mandazi ni 15 bob, lakini hizi pesa hata hazitoshi. Naweza kwamba uniongezee pesa kidogo.
Kwani huku nunua KDF?
KDF imepanda kwanza ni 20 bob.
What? Hii maisha imepanda sana.
Ma'am,
Nasikia njaa.
What? Hii nayo imezidi pia. Baba Cynthia, unasikia KDF vile zimepanda?
Aje.
Moja ni 15. Sasa watafanya aje? Mwingine anapata maji, anataka maji na hataki hiyo ya chumvi.
15 moja ama tatu.
Moja ni 15.
Hiyo anataka umuongezee 45. Zikuwe 45 bob. Na yako na 30 bob.
Mama Cynthia, nimekuambia sina pesa bana. Ama unasikia vitu gani?
Hebu ongea na hao watoto wako ujue vile utafanya sasa. Mimi nimejiondoa hapo.
In fact hata nataka kutoka.
Mnapata pesa ya kununua data lakini ya mandazi hampati.
Cheza na baba.
Eh?
Okay.
Mnacheza hapo na pesa ya mandazi hakuna? Ninyi naongereza.
Si wakule kidheri ah.
Eh? Leta hii simu, hii haina pesa.
Haina haina simu, haina pesa.
Si pesa haina pesa. Hehe, ndio na hao watoto sasa mimi acha nifike hapa nje kwa mama fulani.
Oh. Unaenda baba? Come. Mnanitoroka juu sina pesa ama? Fuateni mama yenu muende mkule huko.
Mumepanga aje sasa? Cynthia.
Yes, ma'am.
Umeona aje utaenda hiyo KDF mbili mkatane?
Ai, moja.
Wewe ukule na Sylvester na hiyo ingine wakule na Joshua.
Hii ni ya moja, hii ni moja.
Si umesema ni 15, enda utafute hata mandazi ya hiyo pesa.
Hakuna.
Biscuit, enda ununue hiyo biscuit. Hata ma biscuit zimepanda. Baba Cynthia, si hata uende huku nje unaweza patana na mtu akupee 200. Tupate ya sapa, tutapikia watoto nini juu tumekaa tu hapa sisi wote.
Nani akupea 200?
Enda utafute na wanaume wengine na huko.
Watu ni wagumu. We, ni landlord ama nani? Haki ya Mungu.
Asikuwe ni landlord.
Malizana na yeye kitu fulani. Malizana na landlord. Kama ni landlord malizana na yeye.
Okay, nakuja, nakuja. Karibu. Ah, jirani.
Hey, ni mimi, mambo?
Kumbe ni wewe. Poa sana. Na umekuwa wapi siku mingi? Karibu.
Imagine nimekuwa tu sikuwa nasikia vizuri. So, lakini saizi nimepata nafuu.
Eh.
Eh.
Nilikuwa najiuliza kwani uliendanga wapi? Unajifungianga kwa nyumba hata ungeniita tukaekae.
Kama sina shughuli ya kufanya, si unakaa tu kwa nyumba.
Oh.
Ah.
Niambie.
Za huku.
Huku tuko poa? Kurelax tu.
Kwani bwanako hayuko leo?
Bwanangu hayuko leo.
Oh. Mi nimepitia hapa kwako niombe sukari by the way. Ah.
Usijali hiyo nitakuwahi. Acha okay.
Sawa.
Kwani sukari inaweza kuwa imeisha? Jirani, vile naona ni kama Cynthia walitumia sukari yote imeisha haki.
Hamna sukari.
Hatuna sukari lakini baba yetu ameenda kuko, ameenda kufanya shopping.
Oh.
Amekuwa ametoka kidogo, ametoka tu saizi saizi ameenda kutufanyia shopping.
Hata
Si akirudi uache nikuitie.
ni sawa, haina shida.
We usijali, we ni mtu wangu, si unajua huku ni mimi boss lady.
Naona hata anakuanga amekuweka vizuri sana.
Bwanangu anakuanga kazuri sana. Wacha ako hivi. Wewe acha akirudi, hata nitapea tu Cindy akuletee.
Ni sawa.
Okay.
Asante.
Sawa, karibu.
Ai.
Okay, tutaongea.
Sawa.
Bye. He, Baba Cynthia.
Hey.
Hai, kuja hapa, hii ni aibu gani?
Hey, mazi.
Hebu angalia, angalia haki vile wamama wananitabua wa plot. Wanajua huku ni mimi boss lady.
Nilikuwa nafikiria ni landlord.
Imagine hata sio landlord.
Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu sio landlord. Wewe huyu ni Mungu, sijui tungeifanyia aje sasa.
Praise the Lord. We. Lakini sawa, umecheza kama wewe.
Hata mimi roho ilikuwa imesimama.
Unajua karibu nitapike roho. Ni hapa tu nimefinya ikarudi hapa.
We, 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 we. Angetupata.
Hmm?
Hii, Laudi si mchezo.
Haki ya Mungu.
Laudi, nakwambia tafuta pesa.
Na
Tafuta pesa, si mchezo.
nimekawia.
Hey, hebu nikuache.
Sweetheart.
Usiniite.
Bila pesa hakuna mapenzi. Haki ya Mungu mama we. Eh? Mapenzi ni kama token, usipoongeza kana katika. Anyway, utarudi tu. Mzee ni mzee.
Ni.
Hello.
Kwa wapi? Na nimeingia. Nikuona.
Ah. Safi hapa. Safi hapa. Mbaya hapa. Japokuwa kuna kamtu huko juu. Ai. Pale huko mimi nimechoka naye.
Kwani kuna shida gani?
Ah. Sijui pale huko juu. Huyu ni mwenye alipi nyumba.
Anakusumbua? Watoto kwani wanaleta kwake?
Ah, mimi hata nimechoka na huyu jamaa. Umeniwekea pesa yangu haijaingia mpaka sasa kwa sababu yake.
Tena nimeona. Kwa huo mtu anakaa wapi?
Huyu jamaa anasumbua. Anasumbua kabisa. Na ni ule ule mmoja, si mtu mwingine.
Hao wamelipa wote.
Ule. Hawana shida. Hawa hata hawana shida, wameshalipa nyumba. Hawa ni huyo tu. Ule tu mmoja yule mwenye alikuwa anasumbua last time.
Oh, ule nyumba tulikuwa nayo mabati.
Huyo. Bas, huyo.
Mbona ukampea tena nyumba huko?
Sasa unaniambia ni ngoja watu walipe wote ndio nilipe pesa mpaka saa hizi. Pia mimi nataka kutumia pesa kwa sababu yake. Tafadhali kwa umekuja leo.
Lakini leo nao ni leo. Leo halali hapa. Aidha alipe pesa ama atoke.
Sasa watu wengine kama na yeye kwanza alileta bibi na watoto wanne.
Sawa?
Wacha hivyo. Bibi na watoto wanne. Ule alikuwa na yeye kama wheelbarrow.
Hiyo kubwa.
Ile ilienda.
Sasa kuna mwingine ama alikuwa ameacha ushago.
Alileta mwanamke mrembo na hata kila siku sukuma.
Kai.
Ai. Kubwa ananiambia hapa naona vituko.
So
Ona hii mfuko. Na ndio watoto wako walikuwa wanacheza nayo. Ah.
na hii ploti imekuwa na uchafu. Mimi sitaki uchafu kwa hii ploti.
Ai. Ananifanyisha kazi kwa hii plot.
Sawa, leo ni pesa ama atoke, sawa? Hakuna mambo mengine.
Huyu hapa.
Ni hapa. Na hapo.
Ako ndani.
Hapo ndani.
Sawa, tuanze.
Sema kuna watu kweli.
Eh, hapo tena saa hii tu wamekuwa hapa na watoto wakicheza. Kutoka kununua sijui biscuit sijui nini hata sikuelewa.
Karibu. Nani wanabisha na nguvu hivyo?
Mimi.
Aya, habari yako?
Poa.
Uko mzima?
Eh, mzee.
Oh, mzee wangu.
Eh.
Alikuwa ametoka.
Si mtoto ameniambia mzee ako ndani.
Oh, maybe amelala, acha nitaangalia.
Hebu muite.
Sawa sawa. Kwani kuna shida?
Ah, kuna shida. Ni rent tu tunataka.
Ni rent?
Eh.
Sawa. Baba Cynthia? Baba Cynthia.
Sema na mimi mtu akilala mtu akusumbua bwana.
Kuna wageni?
Wako nje.
Eh.
Siwaambie waingie.
Wanasema hawataki kuingia, kuna haraka.
Wako na haraka walikuja nini wanataka kuingia.
Yaani unalala saa hii.
Umesema ni huyu.
Si ni yeye.
Ndio maana wako nyumba mchana.
Ndio sasa nataka kuongea na Rent.
Mambo ni mawili leo. Mimi nimeambiwa umekuwa unanisumbua, lakini nimekuja hapa na mambo mangapi? Pesa ama ukanyange nje.
Kwanza ngoja nikwambie. Huyu kitu ya kwanza. Plot kuchafuka. Ni yeye.
Hata nimeona uchafu.
Hata makati yangu hata sasa tutoka ndio walikuwa wanacheza naye. Ona hivi vitu za last week.
Hii ni nini?
Plot kuchafuka ni yeye. Bafu ni yeye. Kuchelewa kurudi usiku sijui nini, kubisha geti anabisha ni kama atavunja ni yeye.
Natafuta pesa ya renti hata nikuchelewa kufika.
Wewe hata uko na mchezo.
Najua tu unanionea wivu juu nilioa bibi mrembo kuliko wako. Ama sivyo?
Sasa bibi na ulishi.
Mkubwa unasema aje?
Nasema hivi, mimi sitaki salamu.
Halo bwana.
Wacha kunichafua.
Acha nitoke, naona hapa ni kama kuna shida.
We, fanyeni hivi.
Na nyumba unajaza watu kila siku.
Tena huyu ndiye ni nani?
Acha hapa nitoke.
Kwani kuna watu wangapi huko?
Wewe ni
Nilisema nyumba inakaa mtu mmoja ama bwana na bibi.
Si nilimwambia.
Hey,
hapana.
Juzi ameleta pa watu wengi hapa, nikiongea hataki kusikia.
fanya hivi, ingia ndani, ukuje na pesa ama uchukue vitu zako kutoke nje.
Mkubwa nipe siku 2.
Hata kuwa wasiwezi.
Nipe siku 3.
Hata nusu saa ni kubwa.
Nipe siku 4.
Mimi nitakuwa leo leo.
Tumekuja tumejipanga.
Kuchelewa unachelewa.
Wewe Mama Cynthia,
Yo.
Eh?
kimeumana leo. Wanasema tuondoke, twende.
Hatuwezi enda, tunaweza tutaenda wapi na watoto?
Sijalipa nyumba tutafanya.
Haki ya mwezi tufanyie hivyo. Niko na watoto hapa ndani ya nyumba.
Mzee wako.
Kwani watoto walikuwa wapi?
Baba Cynthia. Kuja uongee na wao.
Kwani watoto wana baba?
Sasa nimeongea nao wamekataa.
Si wako na baba yao?
Wako na baba lakini hamwezi tuambia tutoke nje. Baba Cynthia, hakuna kapesa uko nayo.
At least sina kitu.
Unajua?
Haki si ugojee hii wiki.
Wacha nikwambie.
Wewe toka nje.
Inaweza kuwa huyu mzee wako nitamuelewa vizuri.
Umesumbua sana. Toka.
Amekuwa akinisumbua kwa nyumba hizo zingine za mabati. Sasa tena ndio huyu anisumbua. Alikuwa na bibi mwingine.
Huyu ako hivi.
Na si ulikuwa umeniambia umelipa nyumba?
Eh?
Mm.
Nyumba miezi 3.
Na pesa ulipeleka wapi?
Miezi 3 hajalipa nyumba.
Pesa ulipeleka wapi?
Kila siku nikimwambia nikuje nibishe mlango ananiambianga tu hapo chini tutaongea, tutaongea mama sijue. Sasa mimi nimevumilia mpaka ndio bibi mdogo akuja.
Mimi najua pesa inalipangwa.
Ah, hapana, hakuna.
Kumbe nyumba haijalipwa.
Hakuna.
Sasa fanyeni hivi, eh? Tokeni tu kwa uzuri tu pole pole. Wache nyumba yangu.
Na wewe. Mimi sitakosa kulipwa pesa kwa sababu yako.
Nitawaachia hiyo nyumba.
Mpaka saa hizi sijalipwa mshahara juu yako wewe. Lipa nyumba pia mimi nipate pesa zangu.
Tufanye nini?
Ai,
Twende tupeleke watoto kwa shosho.
kwa shosho. Wewe nani wewe?
Oi, oi, oi. Fanya kazi yako bwana.
Nani toka? Oi, nani?
Unaharibu masaa. Ya.
Oi.
Toa hawa watu bwana.
Madam. Toka tu.
Eh?
Nakuja mdogo anaenda.
Toa hawa watu, masaa yangu ni mbaya.
Toka tu.
Kwanza nafaa kuwa meeting mahali fulani. Ya.
Hii ni aibu inakaa aje?
Ah, tokeni.
Tunaweza tolewa aje kwa nyumba?
Tokeni.
Eh?
Toka.
Tunaweza tolewa aje kwa nyumba?
Ongea na ongeleshanga mzee wako tu.
Ulikuwa unasema unalipanga nyumba. Eh?
Na hapa msipigania hapa mtaulizania huko chini.
Pesa unapelekanga wapi? Eh? Alikuwa anapeleka pesa wapi huyu?
Eh, we.
Eh?
Mtaulizania huko chini tu.
Sasa kelele kwa plot. Sasa kelele kwa plot.
Sijachukua vitabu zangu.
Sasa mtoto ataenda shule aje na kwa klasi?
Eh?
Eh?
Ah.
Si ungojee hii wiki tu.
Nyumba mimi sitalipa kwa sababu pia ya mtu.
Eh, we nani? Oi, oi. Wewe mama mtoto.
Eh?
Hiyo huruma yako. Twende tu chukue. Kuuza watoto nguo peke yake. Hakuna kuuza kitu kingine, nguo peke yake.
Acha niwachukulie nguo.
Mfungulia achukulie mtoto nguo.
Sijui hata tutafika.
Ongelesha huyo mzee wako.
Sijui hata tutafika nyumbani aje.
Asikusumbue sana.
Sasa hizi ni saa ngapi?
Muongeleshe, mimi sijui. Tusumbua. Ah, mimi saizi hata niko na mambo mengi nataka nifanye sijui nini nini kwa sababu ya wewe tu. Ah. Mshahara naambiwa lazima watu walipe wote.
Cynthia, chukua hizi vitabu.
Shika, saidia mama.
Eh?
Weka ndani.
Hey, we, funga hii nyumba bwana, chelewa.
Shika.
Hey.
Tunaweza tolewa aje nyumba kama umenyamaza hapo?
Pole pole.
Eh?
Eh, ndeni.
Ati shemeji yako hapa na sala na unaleta watu kwa nyumba. Pita hivyo hata wewe.
Hata wewe mtoe hapa anaweza vunja huko. Toka. Mtoe kabisa hiyo. Wafunge hata hiyo gate ya gate kabisa.
Enda.
Toka. Nini? Chunga zichukua za watu wengine.
Enda. Hey. At least leo pia mimi nikule kwangu nyama. Ah ah.
Eh, eh. Twende, twende.
Tuteremke chini, sio huku, ni huku chini.
Na si hao walikuwa nasema wanalipanga rent.
Na mtu anazaa kila siku. Na anazaa bibi na watoto wa.
Kama unaona wamefukuzwa kwa nyumba. Yaani wanafukuzwa kwa nyumba. Huyo mama alikuwa ananiambia nalipanga rent. Tuna pesa. Ndio sasa wamefukuzwa. Udaku, udaku reloaded.
Yaani hata viatu hamjavaa na nyinyi. Eh? Joshua, wapi viatu zako? Eh? Na wewe pia viatu hujavaa.
Mama, hata sijachukua mimi aisha.
Wewe na wewe unatufuata ukienda wapi?
Kwa shosho yenu.
Wewe enda kwa shosho, wewe una shosho?
Eh?
Una shosho? Enda kwenu.
Niko nayo. Hawa.
Tunafungiwa nyumba na unatufuata. Unatufuata uende wapi?
Na walinde watoto basi.
Mama, sina viatu, sina vitabu.
Linda watoto basi.
Na vitabu mtoto atafanya nini zimefungiwa kwa nyumba?
Aandike kwa gazeti.
Rudi na huko. Rudi ukakae na huko. Ai.
Mama, sijachukua na vitabu.
Hey. Nitaenda wapi kweli? Yenyewe maisha haina mwenyewe. Bibi ameenda, watoto wameenda, nyumba nimefungiwa. Mungu wangu. Mungu, hakuna Mungu wa maskini. Wote yani kaimu. This life is no balance. No balance at all. Kuna mtu analala kwake, mimi nimefungiwa nyumba. Sijui nitaenda wapi. Naishi kama ndege. Jamani, Mungu nionekanie.